Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameweza kutupa nafasi ya kuwa hai wazima, mimi na wewe. Mungu akubariki sana hapo ulipo unapoendelea kuangalia video zetu. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya tamaa. Naomba tusome Samueli wa pili mlango wa 11 mistari ifuatayo. Nitaenda kuisoma mstari wa pili, mstari wa 4, wa 5, mstari wa 15, mstari wa 26 na 27. Nitaenda kusoma. Nasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na kupendeza macho. Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akisema, ni mjamzito. Mstari wa 15, akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni, mwache ili apigwe akafe. Mstari wa 26, na yule mwanamke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombelezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma watu akamtwaa, akamtia nyumbani kwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Katika jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Kwa kifupi sana ni Daudi alivyokuwa akioga akamwona yule mwanamke akamtamani. Yule mwanamke aliyemtamani alikuwa ni mke wa mtu, na alikuwa ni mke wa Uria. Alipomtamani akaenda kazini naye. Bahati mbaya yule mwanamke akapata ujauzito. Na alipopata ujauzito ikawa ni aibu kwa mfalme kulala na mke wa askari wake. Alichokifanya ikabidi aandike waraka kwa mkuu wa majeshi kipindi hicho katika taifa la Israeli kumwambia amrudishe yule askari Uria nyumbani kwake ili aje akutane na mke wake kimwili. Wakikutana na mke wake kimwili ijulikane kwamba ile mimba ni ya mume wake. Lakini kwa bahati mbaya yule askari alipokuja, mfalme alipomruhusu aende nyumbani kwake akalala na yule mwanamke wake, alikataa. Akaendelea kukaa pale pale kwa mfalme. Akasema, mimi siwezi kwenda nyumbani kwangu nikakaa na kustarehe wakati jeshi la Bwana liko vitani linapigana. Kwa hiyo Daudi, ule mpango wa Daudi wa kuweza kufoji ujauzito uonekane wa huyu bwana ikashindikana. Na iliposhindikana sasa ndo akaamua bora huyu mtu afe. Na namna ya kufa ni amrudishe kule kule vitani anakotaka kwenda, awekwe mstari wa mbele kabisa katika vita vikali, alafu majeshi wengine wamwache peke yake ashambuliwe na maadui afe. Lengo lake lilitimia. Uria alikufa, na baada ya kufa Daudi akaamua kumchukua mke wa Uria awe mke wake. Topic yetu ni tamaa. Cha kwanza tunachoona katika historia ya Daudi, tunamwona Daudi alimtamani mke wa mtu. Alimtamani mke wa mtu. Alisema alimwangalia kwa macho akamwona ni mrembo, ni mzuri wa kuvutia. Ikabidi atume wajakazi wake waende kwa ajili ya kumletea aweze kulala naye. Kwenye maisha yetu ya kawaida watu wengi tumekuwa tukitamanishwa na vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali. Unakuta binti anaweza akatamani nguo nzuri ya mwenzake ameivaa, akatamani simu nzuri ya mwenzake, akatamani labda maisha mazuri mwenzake anaishi maisha fulani mazuri yanamvutia, kwa hiyo anayapenda yale maisha ya mwenzake. Unaona, mwingine unaweza ukakuta unatembea barabarani, binti ukavutiwa na kijana fulani ukamtamani, kijana wa kiume ukamtamani mrembo fulani. Kwa hiyo kuna tamaa mbalimbali za namna tofauti tofauti katika mazingira tunayoyaishi. Lakini Mungu wetu hapendezwi na tamaa. Hapendezwi na tamaa. Tukiangalia katika Warumi 7:10 na Warumi 7:5 anasema, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. Unajua ukiliangalia neno vizuri na hii habari niliyokupa, hey, kwa mfano ukimwangalia Daudi yeye kwa tamaa yake ya kumtamani yule mwanamke ilipelekea mauti ya Uria.
Unaona, lakini pia apart from that ukiendelea katika Samuel wa pili mlango wa 12 utaona kwamba baada ya mtoto kuzaliwa yule mtoto alikufa. Ukisoma kuanzia ile mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 14 utaona mahali ni namna gani ambao hili jambo lilikuwa ni chukizo sana mbele za Mungu mpaka ikapelekea yule mtoto ambaye alikuwa anazaliwa akafa. Kwa hiyo hapa tamaa ya Daudi ilisababisha vifo vya watu wawili. Unaona kwamba tunazalia mauti mazao, lakini katika kuzalia mauti mazao nitakuja kuielezea mbele kidogo. Sio lazima yawe ni mauti ya mtu kufa, lakini unapokuwa na tamaa ukajikuta umeingia katika kutenda dhambi, unapoitenda ile dhambi moja kwa moja unasababisha mauti yako wewe mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti inaongelewa hapa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti ni kwamba unapotenda dhambi, maana yake kunakuwa na kifo cha kiroho. Mahusiano yako wewe na Mungu yanakuwa tayari yanaingia itilafu. Unapokuwa hauna good connection na Mungu, maana yake unahesabika mbele za Mungu kama mtu uliyekufa. Ukisoma katika Ufunuo anasema kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo mauti husababisha kifo cha kiroho ndani ya watu. Yaani tunataka tutambue jambo moja. Tamaa ni gereza. Tamaa ni gereza lenye kupeleka wewe katika mauti ya kiroho. Nisikilize kwa makini hapo. Tamaa ni gereza lenye kupeleka wewe katika mauti ya kiroho. Tamaa yoyote ile kinachozaliwa katika tamaa ni dhambi. Unapomwona mwanamke ukamtamani, ukaendelea kukaa katika ile tamaa, maana yake unaweza ukajikuta umeingia katika tamaa ya uzinzi. Unaweza ukajikuta umekaa katika tamaa ya kusema uongo, ya kutamani, ya kufanyaje. Kwa hiyo kuna mazao mengi sana yanaozaliwa katika tamaa. Lakini pia unatakiwa tutambue kwamba tamaa ni kitu ambacho kinaweza kavuruga hatima yako. Tamaa inaweza ikavuruga hatima yako. Kwa mfano, kwa Daudi kumtamani huyu mke wa Uria iliweka dosari katika uongozi wake, iliweka dosari ya mahusiano yake yeye na Mungu, iliweka dosari kwa wale viongozi wake, kwa sababu ili jambo halikuwa siri, lilikuwa ni wazi, ni wazi kwamba Uria amekufa kutokana na maelekezo ya mfalme, lakini mfalme pia amemwoa mke wa Uria baada ya kufa. Kwa hiyo iliweka dosari katika ule ufalme wake. Kwa namna moja ama nyingine, tamaa inaweza ikakusababishia hatima yako kuvurugika, inaweza ikakusababishia mahusiano yako kuvunjika, aidha mahusiano yako wewe na Mungu au mahusiano yako wewe labda na partner wako kwenye mahusiano ya love relationship. Inaweza ikasababisha tamaa, inaweza ikasababisha kuvunjika kwa mahusiano yako wewe hata na jamii inayokuzunguka. Na tamaa ziko nyingi nyingi. Unaweza ukawa na tamaa ya kupenda wanawake, ukawa na tamaa ya kupenda fedha, ukawa na tamaa ya kupenda maisha mazuri. Mabinti wengi wamejikuta wameingia katika mtego kwa sababu ya tamaa. Unakuta binti anatamani maisha mazuri, anatamani pesa, anajikuta anajiingiza kwenye mahusiano na mume wa mtu, anajiingiza labda kwenye mahusiano na watu hata wasiowapenda. Matokeo yake anajikuta anapata ujauzito, alafu anasema ilitokea bahati mbaya. No, haikutokea bahati mbaya, ulipanga. Yaani unajua tamaa wakati mwingine inakufanya ufocus kwenye kile kitu unachokitamani tu, lakini haikukumbushi madhara ya kutamani ni yapi. Unakuta wewe tamaa yako kama ikiwa ni pesa, umefocus sana kwenye kupata pesa, lakini hauangalii unapata pesa kwa njia zipi na zile njia zina madhara gani kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana unakuta leo watu wengi wanakuwa single mothers kwa sababu tu alimtamani mume wa mtu, yule mume wa mtu alimpatia pesa, alimpatia kama ni gari au alimsomesha, alifanya hiki, unaona, na katika kutamani na kuvipata vile vitu akapata ujauzito kwa yule mtu. Amemzaa mtoto, lakini huyu mtoto sasa baba anakuwa tayari ni baba wa familia nyingine, hawezi akawa na huyu baba kwa sababu huyu baba ana familia yake. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna binti mmoja alikuja kuniomba ushauri. Yeye alikuwa na mahusiano na mume wa mtu. Alipokuwa na mahusiano yule mume wa mtu, alikuwa anamsomesha, alikuwa ana provide kila kitu kwenye maisha yake. Lakini hapo hapo pia alikuwa na mahusiano na kijana ambaye alikuwa anampenda. Wakati anaendelea na yale mahusiano, Ya huyu na huyu kijana. Kijana alikuwa amempenda mpaka akaanza kupeleka mahari nyumbani kwao, anataka kumwoa, lakini along the process binti anagundua kwamba ana ujauzito na ujauzito ni wa yule mume wa mtu. Yuko njia panda, hajui afanyeje, anaona future yake ikiharibika. Kwa hiyo tamaa inaweza ikakufikisha mahali ambako hata wakati mwingine mtu unaanza kufikiria kutamani, light nisingalikuwepo, light nisingefanya hivi. Inakuwa sasa ni majuto, unajuta, kwa nini niliamua kufanya hivi, kwa nini nilikubali kufanya hiki? Unaona? Kwa hiyo sasa tujitahidi sana kuweza kuishinda tamaa, na namna ya kuishinda tamaa ni lazima nguvu za kimungu ziwe ndani yako, na nguvu za kimungu zinapatikanika kupitia maombi, zinapatikanika katika kusoma neno la Mungu, zinapatikanika kwa ajili katika kujifunza neno la Mungu. Unavyoimarisha utu wako wa ndani, ndivyo imani yako inavyokuwa, ndivyo unavyoweza kupambana na kila kishawishi kinachokujia. Unajua kuna wengine wanashindwa kutawala tamaa zao kwa sababu miili yao imekuwa ina sauti kubwa kuliko roho zao. Ngoja hapa nifafanue kidogo. Mwanadamu kwa asili jinsi alivyoumbwa, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo hapo ninaongelea nafasi, sehemu tatu za mwanadamu. Kwa hiyo kuna mwili, nafsi na roho. Lakini katika mwili, nafsi na roho, roho ni ile ambayo ina mawasiliano ya karibu na Mungu. Roho ni ile ambayo inamtaka mwanadamu afanye vitu vya kimungu anapokuwa hapa duniani. Lakini unapokuja kuongelea katika mwili, mwili ni sehemu ya mwanadamu ambayo yenyewe iko very interesting na mambo ya ulimwengu, iwe iko very interesting na mambo hapa duniani. Unaona, kama unapoongelea sasa swala la tamaa, unapoongelea swala la uzinzi, unapoongelea swala la uongo, unapoongelea swala la wizi, hivyo vyote ni matendo ya mwili. Hayo ni matendo ya mwili. Lakini unapoongelea swala la roho, rohoni wenyewe, roho yenyewe inahusika na mambo ya maombi, inahusika na mambo ya kusoma neno, inahusika na mambo ya kujifunza mambo ya kimungu. Kwa hiyo sasa, kama hakuna investment ya neno la Mungu ndani yako, kama hakuna nguvu ya maombi ndani yako, kama hakuna ile shauku na kiu ya kumtafuta Mungu ndani yako, ni lazima mwili wako utakuwa na sauti kubwa sana kuliko roho yako. Na mwili unapokuwa na sauti kubwa sana, ndipo unapojikuta unaanguka katika mambo mbalimbali, na mojawapo ikiwa ni kutamani. Kutamani ni dhambi, na hii dhambi mtu unaweza ukaishinda. Usikubali dhambi ya tamaa ikutawale. Unaweza ukaishinda dhambi ya tamaa kukutawala hata kwa njia ya maombi. Unapogundua mimi ninatamani, unajua kuna watu wengine wako hawawezi kujizuia kutamani wanawake. Yaani unakuta ule mtu ni anatamaa na wanawake na wanatafuta wanawake na kuzini nao kwa sababu ile tamaa ya mwili inamwendesha. Lakini una uwezo wa kutawala hiyo tamaa ndani yako ukaitiisha, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutiisha. Ukaitisha kwa njia ya maombi, ukaingia katika maombi, ukajiombea, ukaikataa hiyo roho ya tamaa ndani yako. Mwambie Mungu, naomba nikuvae wewe, nataka niwe na wewe, nataka nione kama uonavyo wewe, nataka niseme kama usemavyo wewe. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu, tunamwangalia Ayubu anasema hivi, nimewekeana agano na macho yangu nisimwangalie mwanamke kwa kumtamani. Yeye aliona kwamba kwenye macho yake mpelekea kutamani wanawake. Kwa hiyo akaamua kuwekana agano na macho yake kwamba hivi, naweka agano na macho yangu nisimwangalie mwanamke kwa kumtamani. Inawezekanika. Unajua vijana wengi sana wa kiume wanaamini kwamba hawawezi kuishinda tamaa, hawawezi kushinda tamaa ya macho yao. Na mara nyingi sana tamaa ya wanaume iko kwenye macho. Wanapotamani, wanapoangalia ndipo tamaa inapoundika ndani yao, wanatamani. Kwa hiyo sasa kujicontrol katika mazingira hayo inawezekana. Ni kufanya maamuzi ya ndani kabisa, kusema hiki kitu mimi sikihitaji kwangu, nataka niishi vile Mungu anavyotaka. Yaani tusijipe uhalali wa kufanya vitu vya kumchukiza Mungu kwa sababu eti tu umeshindwa kucontrol macho yako, umeshindwa kucontrol tamaa yako. Inawezekana. Kila kitu kilichoandikwa ndani ya Biblia ni hakika na kweli. Kama Mungu amesema unayo nguvu ya kutiisha, maana yake ni kweli, ndani yako ipo nguvu ya kutiisha hata hisia zako.
Kama Mungu amesema tukatawale, unayo nguvu ya kutawala hisia zako. You have that power, you have that authority ya kuweza kutawala kila hisia mbaya, kila mawazo mabaya yanayojiinua katika nafsi yako. Una uwezo wa kuyatawala, lakini ili uweze kuupata huo uwezo ni lazima umruhusu Mungu ndani ya maisha yako. Ni lazima uruhusu maneno ya Kristo yajae kwa wingi ndani yako. Tunamwona Daudi anasema hivi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Wewe umeweka nini ndani ya moyo wako? Wewe umenuia kufanya nini kwa ajili ya Mungu? Unajua watu wengi tunapenda kubarikiwa, tunapenda kuona mambo fulani yakikaa sawa, tunatamani kuona hiki na kile kikiwa vizuri, lakini hatutaki kujishughulisha na mambo ya kimungu. Mungu yeye ndio mwenye kutubariki, Mungu yeye ndio kutusaidia, lakini hatutaki kujishughulisha na yeye, hatutaki kuwa watu wa maombi, hatutaki kuwa ni watu wa kusoma neno la Mungu, hatutaki kuwa ni watu wa kujiombea, lakini tunataka pia tuishi maisha mazuri tu. Yaani tunataka tu relax. Ukimwambia mtu kufunga ni ngumu kwake kufunga, lakini dhambi ya uzinzi inamsumbua sana, dhambi ya kutamani inamsumbua sana, dhambi sijui ya uongo inamsumbua sana, dhambi ya usengenyaji inamsumbua sana, dhambi sijui ya kuiba inakusumbua, lakini there is a way out. Ni maombi. Maombi. Maombi ndiyo jibu la kuweza kutusaidia kutoka hapa tulipo. Na Mungu akubariki sana.